Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa Mange Kimambi siku ya leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuvujisha video ikiwa inaonesha ni video mbaya sana kwa msanii Diamond pamoja na ANKO T. Mara nyingi sana tumekuwa tukimuona ANKO T huwa anapromote kazi za Diamond, lakini pia mara nyingi sana tumekuwa tukimuona ANKO T yupo karibu na msanii Diamond Platnumz. Sio tu na msanii Diamond, mara nyingi ANKO T tunamuona ni kaka ambaye ana tabia fulani hivi za kike. Ukiangalia baadhi ya wasanii sasa hivi huwa wanaandaa zile sherehe za vibao kata. Sasa ukiangalia sherehe zile za vibao kata, kwa asilimia kubwa sana huwa wanaalikwa mastaa wa kike, lakini ANKO T mara nyingi sana anakuwa mkaka pekee ambaye huwa anahudhuria katika hivyo vibao kata. Watu wengi sana wakawa wanajiuliza vipi kuhusiana na muonekano wa ANKO T, ni kwa nini muonekano wake anauweka kwa staili hii? Mara ANKO T avae gauni, mara amevaa skin, mara amevaa hivi. Kiufupi ANKO T ana tabia za kike na mara nyingi sana huwa anapendelea kuvaa mavazi ya kike. Sio tu kuvaa mavazi ya kike, inafikia hatua ANKO T anapaka mpaka makeup, anapaka lipstick, mambo kama hayo yanakuwa kila mtu akawa anajiuliza mitandaoni. Lakini kutokana na ule ukaribu wake na msanii Diamond Platnumz, baadhi ya mashabiki wakawa wana ule wasiwasi kwamba huenda Diamond Platnumz ana mchezo michafu na ANKO T, lakini hakuna ushahidi wowote ambao ulikuwepo labda unaonesha wazi kweli Diamond pamoja na ANKO T wana mahusiano. Hakukuwa na ushahidi wowote. Lakini Mange Kimambi kupitia application yake siku leo ya Mange Kimambi app, kuna habari ambayo ameweza kuianika, lakini pia kuna video ambayo ni video fupi tu ikiwa inaonesha Diamond pamoja na ANKO T wamekutana kwa pamoja, alafu wakawa wanakisi mdomoni kabisa. Sasa hiyo video ilikuwa walikutana sehemu ya parking ya magari, hatujajua walikuwa wanaelekea wapi, lakini baada ya kukutana ANKO T akamkumbatia Diamond, baadaye wakakiss, mambo kama hayo. Sasa Mange Kimambi akawa anaizungumzia ile video, akawa anadai siku zote huwa anaanika taarifa mitandaoni, lakini watu wanaichukulia hiyo taarifa kwa namna ya tofauti. Watu wanaona kama vile Mange Kimambi labda huenda hampendi msanii Diamond na ndio maana anaamua kuanika taarifa ambazo sio nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunaweza kusema hii taarifa ambayo Mange Kimambi ameweza kuianika hapa, lakini pia akaweza kushare hiyo video ikiwa inaonyesha kabisa Diamond pamoja na ANKO T ni kama vile wana mahusiano ya kimapenzi, jambo ambalo kwa hapa nchi yetu hii ya Tanzania hairuhusu kabisa mapenzi ya jinsia moja. Lakini cha kushangaza ni namna ambavyo tunaendelea kuona hivi vitu vinaendelea kutrend mitandaoni, lakini sasa hivi uhuru pia umezidi. Tunawaona vijana wengi sana huko TikTok wakiwa wanajiposti, wanajirekodi, wanaposti wakiwa wanakiss, wengine wakiwa wanavaa mavazi yasiyoeleweka. Yani kiufupi uhuru umezidi mpaka wale ambao wanajiita mashoga basi wanakuwa na uhuru hata wa kuposti kazi zao, kujiuza huko mitandaoni. Ndicho kitu ambacho tunaendelea kukishangaa kwa sasa hivi. Sasa hili sakata la ANKO T pamoja na Diamond lilianza muda mrefu sana, tukawa tunajiuliza hili swala ni la ukweli, hili swala linaendaje endaje? Lakini Mange Kimambi baada ya kuanika hicho kivishot video katika peji yake ya Mange Kimambi app ikaonyesha wazi kwamba kweli ANKO T pamoja na Diamond Platnumz huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, na ningeweza kuileta hiyo short video hapa, lakini imeshindikana kutokana na Mange Kimambi kule katika application yake ya Mange Kimambi app huwa ameweka kabisa security, huwezi kuchukua video za huko kwenye application yake na kuzitumia popote. Ndiyo maana sijaweza kuleta ushahidi huo, lakini endapo ningepata nafasi ya kuchukua huo ushahidi basi ningechukua na kuwaletea hapa hapa katika media hii pendwa ya Bongo Choice, ili mradi uweze kuenjoy wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unatufuatilia kila siku katika media hii ya Bongo Choice. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.